Za asubuhi jirani.
Ah, salama tu, sijui wewe.
Mimi niko poa, nashukuru Mungu. Ila jirani, nitaka kuomba unisaidie kufanya usafi. Maana hata mimi pia nakusaidiaga sana.
Oh, sawa, usijali. Lakini jana umerudi saa ngapi?
Ah, we acha tu. Jana nilirudi usiku sana.
Sawa. Mi nipo na ratiba za kumpeleka hapa ni shule. Kwa hiyo nikirudi mambo mengine yataendelea. Shika funguo.
Basi sawa, asante.
Sasa poa.
You are my love, nakupenda kinoma. You are my desire, ah, umenikaa sana. You are my love, nakupenda kinoma. You are my desire, ah, umenikaa sana. Penzi kama ngome, usipoilinde tabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani.
Afadhali dadangu hujaondoka. Ila dada, asivyo unatakiwa ubadilike. Uwe mwanamke sasa. Usiwe kama yule ambaye alikuwa tangu mwanzo. Dada wewe tangu mdogo umekuwa tu mtu wa mtikasi, mtu wa ugomvi. Asivitambua kuwa mwanamke wa mtu. Tambua sasa ushakuwa na mtoto. Inabidi uwe mama mlezi sasa. Dada, nikukumbushe tu kitu kimoja. Sisi wanaume tunataka sana kupewa heshima. Sawa? Mwanamke anataka awe chini yetu sisi. Lakini ukiona bishana na mume wako, mnavutana, mnagombana na kuwasaidi kitu kabisa. Sasa unaleta maugomvi. Wewe mume wako unataka awe nani? Wewe inabidi uwe chini, mwanamume awe juu. Au piki mwanamke, au fanye usafi mwanamke, upo upo tu. Kazi wewe ngumi, ngumi na wewe. Unataka kuwa makini? Au wewe toa kiduku? Au taki master? Shaolin soka wale. Ah, kufai. Kuwa mwanamke bora, mwanamke ambaye mwenye kujitambua. Pika, fanya usafi, mhudumia mumeo, hudumia ndoa yako, mhudumie mtoto wako vizuri, mpe mapenzi kama mama, uone kama utachukiwa. Kama mtu akija kukuchukia wewe, njoo kwangu. Hakuna mtu yote atakuchukia hata kidogo. Kwanza watu wote watakupenda, kuanzia mume wako mpaka jamii inayokuzunguka. Jitambue. Eh?
Niambie bosi wangu. Ah, shughuli ishaisha sasa, ishakuwa jepesi ile. Mimi nishamaliza hapa sasa, mimi natakiwa nipate grisi tu ili nikamilishe zoezi. Eh. Ah, kioo tayari nishafungua, nishafunga alama zake hizi hapa sasa hivi bado ukirudishia tu. Haina noma, hizo zishakuwa jepesi. Yaani ukifika tu hapa unasha chuma unaondoka. Ah, zoezi jepesi sana hilo ndugu yangu. Eh. Basi haina noma. Ah, poa.
Vipi ndugu yangu?
Fresh tu.
Mbona kama huko sawa, shida nini tena?
Ni kuhusu tu mzazi mwenzangu. Naona kama ananivuruga sana. Ananipa stress.
Haya, yamejili yapi tena kwenye familia ya matatizo?
Akasema nataka kwenda kuishi mbali na mimi.
Safi. Hiyo nzuri, yani fresh tu. Au wewe umeamua nini tena?
Kwa hapo mimi sina cha kuamua. Na tena namshukuru Mungu kwa sababu alikuwa ananivuruga sana yani.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu Malesa. Umeona kwenye dunia, yani ile siku ya kwanza tunazaliwa ukazaliwa mwanaume, kwanza kitendo cha kumshukuru Mungu. Alafu mwanaume sasa hivi kuonyesha wanaume wako lazima usimame kwenye misingi yako na misimamo yako. Wanaume wote duniani tuna misimamo. Wanaokosa misimamo ndio dakika za mwisho wanapoteza, wanarudisha jezi. Kwa kama umeamua kubaki na jezi uliopewa na kung'ang'ania na namba yako, lazima uwe na misimamo. Kwa hiyo kaza, simama kwenye misingi yako tu basi.
Kabisa kaka, na mimi nitakaza. Yaani kwa upande wangu kila kitu kitakaa sawa. Hapa naona muda wenyewe umeenda. Ngoja nikamfuate ni shuleni.
Haina noma ndugu yangu, haina noma mwanangu wa kulealea, tuendelee na ulezi. Ngoja mimi nimalizie gari ya watu hapa.
Malaika wangu.
Baba, umechelewa.
Kuna mambo tu nilikuwa naweka sawa kazini, lakini nimekuja mwanangu. Alafu hii pipa umetoa wapi?
Kuna mjomba alinipa.
Ni mwanangu, usipende kupokea vitu kwa watu usiowafahamu, kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika sana, tena imechafuka.
Baba, naomba unisamehe, sitorudia tena.
Unaniahidi?
Ndio.
Promise.
Penzi kama ngome, usipoilinda itabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani. Nakusifu sana, umekuwa bora kwangu. Basi webaki na mimi. You are my life.
Ah, jirani.
Ah, mimi sio jirani, naitwa Alicia bana.
Acha kukataa vyoo vyako, wewe ni jirani bana. Mambo vipi?
Ah, mimi naitwa Alicia, poa.
Mzima?
Niko poa, Malesa nimemkuta.
Malesa bwana ametoka kidogo, lakini nadhani atarudi muda sio mrefu.
Basi sawa, fikishie.
Mambo ya mchana mwema hayo. Ah, jirani wewe. Wala una mimi siku moja nipate majirani kama nyinyi, maana sio kukea huko. Mambo yanakuwa
Eh.
poa bwana jirani hichi bwana kimefika sehemu salama.
Aya, asante.
Mambo yashaingiliana. Karibu.
Asante. Malesa nimemkuta.
Malesa. Malesa bwana ametoka kidogo. Naona mambo ya hotpot kidogo.
Kwa nimeleta chakula.
Ah, mambo ya chakula. Ah, yule yule pale anakuja.
Nami nakupenda sana. Natamani wewe wa kwangu. Yeah. Umenionyesha mapenzi, umenionyesha amani, nikafate nini? Basi webaki na mimi.
Nimeamua nisiondoke. Nitatafuta kitu chochote cha kufanya hapa mjini. Lakini pia nimeamua kuachana na Mbogo. Simuhitaji tena kwenye maisha yangu.
Nimemletea Nilham chakula, anakipenda sana.
Sawa, mara nyingine usifanye hivi kwa sababu sisi tunajiweza na kwa sasa hatuhitaji kitu chochote kutoka kwako.
Usiseme hivyo Malesa, mimi ni mzazi mwenzio, lakini pia ni mama wa Nilham, lazima nijali.
Sawa, asante. Ni muda wa Nilham kupata chakula.
Penzi kama ngome, usipoilinda itabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani. Nakusifu sana, ah, umekuwa bora kwangu, nami nakupenda sana. Ah, natamani wewe wa kwangu, yeah. Umenionyesha mapenzi, umenionyesha amani, nikafate nini? Ah, basi we baki na mimi. Ah,
Halo Amina. Najua mpenzi wangu, lakini nishakwambia kuwa mimi sina hela sasa hivi. Nikipata nitakutumia. Kwa hiyo hauniamini tena? Sasa je, nakupenda na pia nakuhitaji. Kwa hiyo ukifanya hivyo unakuwa kama unaniumiza mimi, unakuwa kama unanikandamiza mimi. Naomba nisikilize tafadhali. Ah, sawa. Vipi, kuna nini?
Kaka, ni kama najidhalilisha tu.
Ndiyo tu. Tatizo lako hufanyi ukweli. Wewe unaigiza. Wanaume wengi duniani ni dhaifu na watoto wanahitaji upendo wa ukweli. Na kwa jinsi nilivyomwona siku zile Nilham, hey, amepata upendo wa ukweli ambao hajawahi kukutana nao kwako hata siku moja. Hata mama wa kambo na nafuu.
Kaka, ina maana nawe unanishambulia? Mimi nitegemea wewe ndugu yangu na kuwa upande wangu. Haya, mmesema nibadilike, nimebadilika. Nimeamka asubuhi, nimetoa kibaji changu, nimepika, nimefua, nimefanya kila kitu, nimepeleka chakula, lakini nimeisha kudhalilika tu. Ah.
Sasa unapaniki nini hapo? Ndio maana nakwambia punguza hasira. Hasira zinakupeleka peleka na manguvu yako ambayo ulikuwa nayo hayo kama mtumwa wa waziri, basi unajua unamaliza kila kitu. Acha uboya wewe. Sikiliza sasa. Kuna kitu hapa nataka nikwambie cha muhimu sana, pia kizingatie. Unaweza ukawa sawa na mwenzako, lakini kwa kupitia njia nyingine. Inabidi umshawishi rafiki yake uwe naye karibu, ili mradi tu uwe karibu na mpenzi wako. Upo?
Kaka, tunaweza tukafanikiwa?
Kalagabao. Hiyo ndio njia ya mwisho. Yaani ukishindwa kumuwini, basi penzi lako lishaungua na moto, haitaweza kurudi tena. Sahau hilo. Nakupa hiyo.
ah, basi we baki na mimi. Ah,
Nilham, leo baba anataka kufundisha kitu, yaani ni muhimu sana, kila mtoto anapaswa kujua.
Ni nini baba?
Ni kuhusu sehemu zako za siri, au kama watoto wengine huwa wanasema private part. Yaani hizo sehemu zako za siri hazipaswi kuguswa na mtu yoyote yani.
Private part mzee sijajifunza shuleni.
Ndiyo ni Hizo ni sehemu zako binafsi, hakuna mtu mwingine anayepaswa kugusa hizo sehemu. Yaani hizo sehemu haziruhusiwi kuguswa na mtu yoyote, awe rafiki au awe mtu mzima. Ukiwa na shaka au hatari, sema haraka sana, mtafute baba, ama huko shuleni unaweza ukamwambia mwalimu wako.
Sawa baba, nitajitahidi kujilinda wakati wote.
Ndiyo Niliham, kila mara unavyosema hapana na kuomba msaada unakuwa shujaa. Mwili wako ni wa thamani na wewe ndiye unalinda. Kila somo ulilojifunza leo linakufanya kuwa shujaa wa kweli.
Sasa baba, subiri kwanza nikuoneshe mimi ninavyofanyaga shuleni. This is the private part, private part, private part. This is the private part, private part, private part. This is the private part, private part, private part. This is the private part.
Za jioni jirani,
Salama tu.
Anti Jani, asante kwa chakula.
wala usijali.
Baba, anti jirani ni mzuri sana.
Ona kaa naye siku zote hizo, hujamzoea tu.
Anti jirani, naomba zawadi yangu.
Hii hapo.
Asante anti.
Wala usijali.
Yeah. Umenionyesha mapenzi, umenionyesha amani, nikafate nini?
Boni mpenzi wangu, una shida gani wewe? Hivi unajua sasa hivi umepunguza huduma sana.
Tatizo mpenzi wangu, unalalamika sana. Wewe unajua kabisa hali yangu jinsi ilivyo siku hizi. Mimi nitaachaje kukuhudumia wewe kama mimi nikiwa nacho? Kwa nini niache kukuhudumia?
Hata kama mimi nataka hela.
Sawa, nitapambana hivyo hivyo, lakini pia leo mimi nielewe. Yaani sasa hivi na mambo mengi sana ya kufanya. Na sio kama mimi nakudampo au sio kama mimi sikuhitaji. Nakupenda sana mpenzi wangu Amina. Wewe pia unalijua hilo. Lakini Amina, pale nyumbani majukumu kidogo sasa hivi yameongezeka. Si unajua dada yangu amegombana na mpenzi wake. Kwa hiyo amekuja tena pale. Kwa majukumu yameongezeka kidogo. Kwa hiyo tuvumiliane tu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, nimekuelewa. Lakini
Nini una njaa?
hapana.
Sasa mbona shika tumbo kama una njaa? Mimi nishakwambia mimi sina hela sasa hivi, sina hela hata senti 10 sina. Naomba nielewe.
Boni, hebu kuwa mwelewa basi. Eh? Wewe kusoma unajua hata picha uone. Na mimba yako.
Wewe Amina, una mimba? Amina. Kwa mimi naenda kwa baba. Na kwa baba mimi.
Ndio.
Mungu we. Amina, sijui nikuandalie zawadi aina gani. Yaani sijui kabisa mpenzi wangu, eh? Sasa Amina, asante. Asante sana mpenzi wangu. Na nitajitahidi kukuhudumia vizuri, kuilinda heshima ulioniletea duniani. Eh, baby.
Umenionyesha mapenzi, umenionyesha amani, nikafate nini?
Sasa Amina, sitaki mtoto wangu apate shida kama mjomba wangu Niliham. Nachokitaka kuanzia sasa hivi tufanye mpango ni kuoe.
Hem, tulia. Eti mke wako. Yaani usitaki kuniambia mimba ndio inakufanya unioe?
Hapana Amina, sio kuoe kwa sababu ya mimba. Na kuoa kwa sababu mimi na wewe tunapendana. Tuna mapenzi ya dhati.
Oh. Basi sikia nikwambie kitu. Unajua hapa katikati umepunguza sana kunihudumia. Yaani mpaka nina wasiwasi. Kwa hiyo kuhusu ndoa, subiri kwanza. Hebu nipe muda kidogo. Zidisha huduma ili unishawishi mpenzi wangu.
Sawa, nitaongeza juhudi tena maradufu zaidi. Na kuanzia leo nitakulinda wewe pamoja na kiumbe changu tumboni.
Basi sawa, tutaona.
Chuchu.
Basi mimi naondoka.
Amina we.
Bye, baadaye.
Mwa, mwa.
Penzi kama ngome, usipoilinde tabomoka. Nilinde nijitambe, kwa wengine sijeshoboka. Nitulize ndani kwa mahaba, nipandishe kitandani. Nakusifu sana, ah, umekuwa bora kwangu, nami nakupenda sana. Ah, natamani uwe wa kwangu. Yeah. Umenionyesha mapenzi, umenionyesha amani, nikafate nini? Ah, basi webaki na mimi. Ah, you are my life, nakupenda kinoma. You are my desire. Ah, umenikaa sana. You are my life, nakupenda kinoma. You are my desire. Ah, umenikaa sana. You are my life, nakupenda kinoma. You are my desire. Ah, umenikaa sana. You are my life, nakupenda kinoma.